Ni utengenezaji wa kamba za katani, bidhaa ambayo inatokana na zao la mkonge. Kuingia kwa kamba na magunia ya plastiki kwenye soko la Tanzania kunaelezwa kutishia soko la kamba za katani ambazo ndio bidhaa inayotegemewa sana na wazalishaji wa mkonge na hivyo moja kwa moja kuathiri soko na uzalishaji wa mkonge nchini. Licha ya hali hiyo, bado wafanyabiashara na wazalishaji wanasema tatizo la soko halijawa kubwa, bali kumekuwa na changamoto nyingi zinazokwamisha pia kuongezeka kwa uzalishaji wa mkonge na bidhaa zake, ikiwemo ukosefu wa mitaji na mikopo yenye riba nafuu. Lakini kilio kikubwa kwa sasa ni kushuka kwa uzalishaji wa zao la mkonge nchini.
La mkonge lilianza kushuka sana wakati wenzetu wanunuzi wazungu walipogundua anzishi ya uzalishaji wa kamba bandia. Kamba kwa kawaida za mkonge zilikuwa zinatumika katika kuvuna mazao kule kwao, lakini wakagundua njia nyingine za kufunga mazao na nini. Kwa hiyo wakawa mahitaji ya mkonge sasa katika soko la Ulaya yakawa yamepungua sana.
Tanzania inashika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa mkonge duniani ikifuatiwa na Brazil, lakini uzalishaji kwa sasa umeshuka kwa kiwango kikubwa kutoka tani 230,000 kwa mwaka 1964 hadi wastani wa tani 36,700 kwa mwaka, huku mkoa wa Tanga pekee ukichangia asilimia 54 ya uzalishaji huo.
Changamoto kubwa kwa wadau ni uwezo wa kifedha kuwekeza. Ni kwamba wadau wengi hasa wale ambao ni wazao wa Tanzania, uwezo wa kupata mikopo yenye masharti nafuu imekuwa ni tatizo. Kumekuwa na jitihada serikali zinazofanya. Kwa mfano kuna benki ya kilimo, lakini bado benki ya kilimo mpaka leo bado wakulima mkonge hawajaweza kunufaika nao, kwa sababu bado kwa utaratibu wa benki ya kilimo hata riba yenyewe bado ni kubwa, lakini bado ilivyo sasa hivi haijaweza kuweza kuwa na uwezo wa kutukopesha mikopo kwa ajili ya wawekezaji wakubwa kama kwenye sekta ya mkonge.
Idadi ya viwanda vinavyozalisha bidhaa zitokanazo na mkonge navyo vimepungua kutoka 7 mpaka 5 kwa sasa, huku tatizo kubwa likionekana ni kushuka kwa bei sokoni, ambapo kufikia mwaka jana tani moja ya mkonge iliuzwa kwa dola za Marekani 1600 toka dola 2200 siku za nyuma. Serikali inasema ni muhimu kwa wazalishaji kujikita kwenye kuimarisha soko la ndani ili wasiweze kuyumba pale bei na mahitaji yanapoporomoka kwenye soko la nje.
Nyuzi yote inayotengenezwa humu kwenye mashamba na viwanda hivyo mkonge yote imeshanunuliwa. Hili ndio jambo ambalo nilijifunza kwamba hakuna mkonge au bidhaa yoyote inazalishwa kwenye hivi viwanda ambayo haijanunuliwa tayari, na haitoshi. Haitoshi. Leo tunazalisha tani 20,000 tu kwa mwaka za mkonge, kumbe tunaweza kuzalisha mpaka tani 200,000 mara 10 zaidi ya hapo, au tukaenda hata tani 300,000. Na mahitaji ni makubwa sana. Mahitaji ni makubwa sana.
Inaelezwa kuwa bado wafanyabiashara hawajatumia ipasavyo fursa zitokanazo na uzalishaji wa bidhaa nyingine zitokanazo na mkonge, kwani ni asilimia 2 tu ya jani la mkonge ndiyo inatumika kwa kutoa nyuzi, huku mabaki mengine yakiachwa bila ya kuongezewa thamani, licha ya kuwepo kwa bidhaa kama vinywaji, dawa na mbolea vinavyoweza kutengenezwa kutokana na zao hilo na kuwa faida kubwa katika pato la mwananchi.
Wakulima wetu hawa wanauza nyuzi, ile ukijani sijui nini, papu nini, vyote vile wanakuwa hawauzi na hawanufaiki navyo. Kumbe ni vitu ambavyo iko mpaka mbolea inatengenezwa kutokana na mabaki ya majani ya mkonge. Kwa hivyo huu ndio elekeo tunaenda kujadiliana na wadau pale, tuwasukume waende huko kwenye kuprocess, kuongeza thamani ya kila kitu kilichomo katika hilo jani.
Hadi wiki ijayo katika makala ya Furusi, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.